Exactly. Nilikuwa nataka niwapitishe maeneo kadhaa.
Ndio.
Maeneo kadhaa ambayo kwa naomba dakika kama tatu hivi, maeneo ambayo tumekuwa tunayazungumza.
Karibu, karibu, karibu.
Tunaposema hivi tunataka reforms. Tunataka reforms gani? Na mapendekezo ya Chadema yamekuwa ni nini? Sasa sisi tulikuwa tuna maeneo yafuatayo ambayo tulikuwa tunataka reforms. Kwanza tulikuwa tunataka reforms katika katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na tulikuwa tuna vifungu kadhaa ambavyo tulikuwa tunazungumzia kwa nini tunataka reforms kwenye maeneo haya na mapendekezo yetu ni nini. Tulikuwa tunataka reforms kwenye sheria ya uchaguzi wa urais, wa rais, wa bunge na madiwani, na tuna vifungu kadhaa. Tulikuwa tunataka reforms kwenye sheria ya Tume Huru ya Uchaguzi, na sheria kwenye gharama za uchaguzi, hii ambayo nimeizungumza hapa hivi punde kuhusiana na fedha ambazo zilichangwa kwenye hii gala dina ya Chama cha Mapinduzi. Na mwisho tulikuwa tunataka mabadiliko ya kikanuni kwenye kanuni za uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani. Kwa hiyo haya ndio maeneo ambayo tuliainisha kwamba tunataka iwapo tutagusa maeneo haya tutajibu matatizo ya msingi. Na haya maeneo ninayoyasema yalizungumzwa pia kwenye taarifa ya kikosi kazi. Yalizungumzwa, kikosi kazi iliyataja kabisa kwamba ili kujibu matatizo ya uchaguzi baada ya kuwa wamekutana na wadau, wamefanya wame dig deep na kutoka na ile ripoti, maeneo haya waliyataja kwamba yanahitaji mabadiliko. Sasa labda niyataje kwa uchache. Kwenye katiba ibara ya 41 sehemu ya 7, ibara hii inazungumza kwa habari ya matokeo ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhojiwa mahakamani. Kwa katiba yetu ya sasa hivi inasema kwamba matokeo ya urais hayatahojiwa mahakamani. Yatakapokuwa yametangazwa na tume, basi yanakuwa ni moja kwa moja kwa katiba ya sasa.
Kwa katiba ya sasa.
Sasa sisi tunataka eneo hili libadilike kwa sababu kuna uwezekano kabisa hao walioko hapo kwenye nafasi katika tume sio malaika wale, kwamba they are so perfect, so perfect. Yanaweza kutokea matatizo mengi tu ya kiutaratibu, matatizo mengi tu ya watu kuhongwa, matatizo mengi tu ambayo yakasababisha matokeo haya yasionyeshe ukweli na uhalisi wa uchaguzi. Na nchi karibia zote, ni sisi tu nadhani Afrika ndo tumebaki na hii mifumo hii ya kwamba uchaguzi rais akishatangaza haiojiwi. Nadhani ni sisi, lakini majirani zetu wote kwamba uchaguzi matokeo yanaweza kuhojiwa mahakamani. Kwa sisi ni eneo hili kwamba mgombea au mpiga kura au wapiga kura wawe na haki ya kuhoji. Mimi kama ni mmoja wa wagombea urais niwe na haki ya kwenda kuhoji kwamba wewe mwenzangu hujashinda, au wapiga kura.
Nadhani kwa katiba ya Kenya inatafsiri hivyo pia.
Exactly. Exactly.
Wana uwezo wa kuquestion na kuichallenge serikali.
Kuichallenge, naona. Na tukawa tumetoa utaratibu wa mapendekezo yetu ya kwamba ndani ya siku ngapi maombi ya madai hayo ya kuhoji matokeo ya urais yawasilishwe mahakamani. Lakini pili, ibara ya hiyo hiyo 41(6) ambapo kwa katiba ya sasa inasema kwamba mgombea wa urais atatangazwa kwa kupata kura nyingi zaidi kuliko mgombea mwingine.
Ndio inasema hivyo. Kwa hiyo vyovyote itakavyokuwa lazima matokeo yawe ya shoot kuliko huku kwingine.
Yani kwa mfano, kama tuna wagombea, tuna wapiga kura milioni 31 ni mfano, si ndio? Milioni 31. Halafu tuna wagombea watano. Wapiga kura waliojitokeza kupiga kura wakajitokeza wapiga kura 10,000. 10,000 kati ya milioni 31. Basi atakayeshinda ni yule ambaye amepata kura nyingi kuliko mwenzake. No, atakayepata kura nyingi kuliko mwenzake. Sio ambacho tofauti na kile ambacho sisi tunakitaka, ambacho tunasema hivi kwamba sisi tunasema mshindi atangazwe kwa kupata angalau, sio angalau, kupata 50% jumlisha moja ya kura halali zilizopigwa. 50% jumlisha moja ya kura halali zilizopigwa. Kwa hivyo hii inatoa taswira ya kwamba atakayechaguliwa ana kura ambazo zinampa legitimacy.
Kwamba basi watu milioni 31 wamejitokeza, alafu labda kura 50% jumlisha moja ni ya huyu, inatoa picha inayompa legitimacy ya huyu. Lakini mfumo wa sasa maana yake kama hawa wagombea watano wamegawana, alafu mmoja akapata nyingi, basi haitoi picha halisi ya ile legitimacy ambayo tumekuwa tunaizungumzia. Na kitu kingine ambacho ni cha muhimu sasa, cha muhimu sana ni kuhusu kuengua, ambayo ndio limekuwa tatizo kubwa sana 2019, 2020, 2024. Ndio kipindi ambapo tume experience kuengua sana. Sasa ibara ya 60
Kwamba mamlaka ya rais
kuengua wagombea, uteuzi wa wagombea,
okay. Katika mchakato wa uteuzi wa wagombea, okay.
uteuzi wa wagombea. Hii ndio nasema hichi ambacho ndio limekuwa tatizo kubwa sana. Ibara ya 67 sehemu ya 14 kuhusu uteuzi wa wagombea. Sasa ibara hii kimsingi imeainisha sifa za mgombea. Na kwa sifa hizi ndizo ambazo zitapelekea mgombea akose au akose sababu za kwa nini aitwe mgombea. Miaka 18, kujua kusoma na kuandika, awe na akili timamu. Ni sifa ambazo zimetajwa na katiba. Lakini ukienda kwenye sheria na kanuni, yameongezwa masharti mengine ambayo hayapo kwenye katiba, ambayo wasimamizi wa uchaguzi wamekuwa wanayatumia kama sababu ya kuengua wagombea, kitu ambacho sio sahihi. Sasa jambo hili tunataka lirekebishwe, kwamba tusiwe na kanuni ambazo zinaongeza masharti yanakuwa na nguvu kuliko masharti yaliyoko kwenye katiba. Ibara ya 67 sehemu ya 14. Sasa iwapo mgombea amekuja, ameleta fomu, wewe umesema inatakiwa picha ya rangi, picha 4, yeye akaleta picha 3. Hilo jambo ni la kumwambia tu, nani nenda kalete fomu nyingi, nani, nakupa dakika 10 ulete nani picha ya 4 iliyobaki, maana umeleta picha 3 hapa. Si kitu cha kawaida hicho. Tarehe ya kuzaliwa umeandika tarehe nani, tarehe nani Oktoba 1977. Una mgombea umesahau kuandika tarehe, ulizaliwa tarehe ngapi? Tarehe 22, weka tarehe 20, ongeza tarehe 22. Hiyo hicho kitu unaongeza tu pale, ni vitu vya kawaida kawaida tu hivyo. Chadema umeandika CDM. Msimamizi huhitaji kumuinda mgombea kwenye jambo hilo. Nani CDM? Sasa hapa iwe kirefu tu vizuri, andika Chadema. Yaani haya ni mambo ya kikarani ya kawaida ambayo hayatakiwi kuchukua mambo ya msingi ya kikatiba. Sio, umenipata? Sasa pametokea sasa hivi kwa uzoefu mgombea anaenguliwa kwa sababu ambazo wakati mwingine ni mambo ambayo yanafanywa kwa hila kabisa na wasimamizi. Na hili nalisema in confidence, in confidence. Wasimamizi wamekuwa na tabia, unarudisha fomu halafu akikaa nayo, kwa mfano kama unaitwa Amani, halafu unashangaa tu pale mbele imeongezewa Eli, halafu unakuja unaambiwa nani, umekosea jina lako, wewe unaitwa Amani lakini hapo umeandika Amanieli, ndio umeenguliwa hapo.
Hiyo inakuwa imeisha hiyo kwa changamoto hizo.
Sasa haya ndio mambo ambayo wasimamizi wamekuwa wanayafanya. Kuna masharti lakini kuna matendo ambayo mengine wamekuwa wanayafanya. Sasa wanapoyafanya ndio yanayobeba sasa sababu ambazo ziko nje ya zile ambazo zimetajwa na katiba. Kwamba mgombea ana sifa hizi na kwa sifa hizi ndizo zinazompa yeye uhalali wa kuwa mgombea. Sasa masharti mengine yawe ni ya kikarani tu ambayo yanaweza kurekebishika. Na ibara nyingine kwenye katiba, ibara ya 74. Sasa hii ni ibara maarufu sana ambayo mwanasiasa yoyote anaifahamu, inayohusiana na tume ya uchaguzi. Sasa kwenye hili sisi kimsingi tumetaka mbali na neno tume huru, tume huru tumetaka kwa maana ya muonekano, muundo wake na jinsi inavyopatikana.
ionekane kwamba iwe huru. Na katika mapendekezo yetu sisi tulipendekeza mpaka iwe na watu gani ambao tunadhani hata kupatikana kwao kunaweza kukatupa ujasiri wanasiasa na wapiga kura kwamba hapa tuna tume ambayo ni. Sasa katika muundo ibara ya kwanza 74 sehemu ya kwanza, sisi tulipendekeza tuwe na mwenyekiti wa tume ya uchaguzi, tuwe na makamu mwenyekiti wa tume ya uchaguzi, tuwe na wawakilishi wanne wa vyama vya siasa. Sasa tuliliona hili ili kutengeneza macho ya vyama kwenye ile tume. Tuwe angalau tuwe na wawakilishi wa vyama vya siasa, tuwe na wawakilishi wawili kutoka kwenye mashirika ya dini, tuwepo na mwakilishi angalau mmoja kutoka kwenye asasi za kiraia. Tulijaribu kutengeneza picha ya namna hiyo, na hawa watu wapatikanaje, kuliko kuwa na watu ambao wote ni direct hand pick ambayo ina mrengo wa rais ambaye ni mwenyekiti wa chama cha siasa ambaye naye ni mshiriki na ni mshindani, ni mshindani mwenzenu. Sasa mapendekezo yetu pia yapo katika ibara ya 74 sehemu ya pili, ya tatu na ya nne ambayo tumezungumzia pia kamati ya usaili na uteuzi wa tume hii, ili kuwapata hawa wajumbe wa tume. Sasa ile kamati itakayohusika kuwasaili na kuwapata, tuna mapendekezo yetu wawe ni kina nani, watafanyaje huo wajibu wao. Lakini kuna kitu kingine ambacho tunataka kibadilike. Ibara ya 74 sehemu ya 5 ni mamlaka ya rais ya kumuondoa mjumbe wa tume. Sasa hivi rais ana mamlaka ya kumuondoa mjumbe yoyote, ingawa zimetajwa sababu, lakini kuna sababu ambayo rais atakavyoona yeye kwa sababu nyingine yoyote ile. Sasa ile mamlaka inafanya tume isiwe na uhuru fulani hivi, ile mamlaka ya moja kwa moja ambayo rais anayo kwa sababu yoyote atakayoona yeye, inamfanya mtumishi wa tume, kamishna, asiwe na uhuru wa kuogelea, kwa sababu anajua kwa sababu yoyote ile itakayotengenezwa ninaweza kufanyaje, ninaweza kuondolewa. Sasa kuna hiki ambacho kimekuwa kinazungumzwa sana kuhusu hii sheria ya hivi majuzi ambayo ilipitishwa ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi ambayo inatufanya tuendelee kuwa na tume hii. Ibara ya 27 ya sheria ya mwaka 2024 hii ibara ya 27 ya ile sheria imekuwa na maneno ya ajabu sana. Imeipa kuendelea tume ya sasa ambayo ndio tunayoilalamikia, imeipa kuendelea mpaka itakapomaliza muda wake hapo baadaye. Kwa hiyo hii tume ambayo tunalalamikia sasa hivi imetengenezewa sheria, ibara ya 27 ya sheria hiyo ya tume ya uchaguzi ya kwamba itaendelea kuwepo na kufanya wajibu wake mpaka itakapomaliza muda wake. Sasa tume hiyo ina watu ambao sisi tunawalalamikia, ina composition ambayo tunalalamikia, haina composition. Okay, hata kama tukisema basi kwa kile ambacho kimebadilishwa kwenye sheria hiyo kionekane, kinashindikana kuonekana kwa sababu ibara ya 27 imezuia tume hii ibadilishwe, inasema itaendelea kutimiza wajibu wake. Na humo ndani ndio tuna watu kama kina Omari Mapuri ambaye sisi tunamquestion na wengine wengi tu ambao wako mle ndani, ambao sisi tuna wa question. Ibara ya 74:12 tume ya sasa hivi inazungumza kwa habari ya kwamba tume haiwezi kuhojiwa mahakamani kwa matendo yake itakayoyafanya. Hii tume haiwezi kuhojiwa mahakamani kwa matendo yake. Sasa sisi tunataka haiwezi kuhojiwa mahakamani katika ile election cycle yote ile, tendo lolote itakalolifanya ikashindwa kutimiza wajibu wake, lazima ihojiwe mahakamani. Kwa mfano katika maboresho ya daftari la wapiga kura, angalau katika seko ya miaka 5 inatakiwa ifanyike mara mbili kwa kipindi cha kutosha, lakini sisi ni mashahidi. Tume haijatimiza wajibu wake katika kuhakikisha daftari lile linaboreshwa kwa wakati, kwa muda ulivyoandikwa. Matokeo yake inaboresha daftari inapokuwa imekaribia siku wakati wa uchaguzi, alafu technically inaweka muda mdogo. Kwa mnakuwa na stress ya muda mdogo ambao hautoshelezi. Daftari lile linatakiwa lisafishwe. Kuna watu wengi sana mle ambao toka daftari lile limeandikwa, inaitwa data cleaning, watu wamefariki. Natakiwa lisafishwe lile daftari. Kuna watu wameandikishwa mara mbili, na wakati mwingine watu wanaandikishwa mara mbili ni kunaweza kuwa kuna ignorance tu, kwamba mtu aliandikishwa Singida kapoteza kitambulisho, anakuja anaandikishwa huku tena. Kwa hiyo data cleaning, kitu ambacho tume haijatimiza wajibu wake, na mambo mengine mengi tu ambayo yanafanyika. Swala la mgawanyo wa mipaka wa majimbo nimelizungumza hapa kwamba sheria sasa hivi ibara ya 75(3) sheria sasa hivi inasema kwamba mipaka ya majimbo ya uchaguzi yatafanywa kwa kuzingatia hali ya kijiografia na mifumo ya mawasiliano. Ndio katiba sasa hivi inavyosema. Lakini sasa swali la msingi kwamba mbunge anawakilisha kitu gani? Watu gani? Ni watu, obvious. It goes without saying. Mbunge bungeni ni mwakilishi wa watu, sio mwakilishi wa miti au hali ya jiografia. Kwa kipaumbele cha kwanza cha msingi wa kugawanya majimbo ni watu, na kifungu hiki kimebadilishwa mwaka 1995, kimebadilishwa mwaka 95, kilikuwepo wakati tunaanza vyama, kilikuwepo hichi kifungu kilikuwepo, lakini kwa sababu kama nilivyosema hichi kitendo cha kuondoa mgawanyo wa majimbo kutoka kipaumbele kuwa ni watu, unaweka hivi ni mifumo ya jiografia na mawasiliano. Hii kwenye sayansi ya siasa inaitwa gerrymandering. Ni manipulation, ni political manipulation ya boundary, ya mipaka ili iweze kukufavor wewe. Kwa hivyo sasa tuna mambo ya kikatiba mengi tumezungumza, tuna mambo ya kwa mfano nitolee jambo lingine ili ni la muhimu sana. Wabunge viti maalum. Wabunge viti maalum. Sisi tunasema kuna threshold inayokupa uhalali wa kupata wabunge viti maalum. Ni chama kinachopata kuanzia 5% ya jumla ya kura zake za wabunge ilizozipata. Ukipata kuanzia 5% kwenda juu unapata wabunge wa viti maalum bungeni. Sasa utaratibu huu umekuwa unaifaidisha Chama cha Mapinduzi kwa sababu kuna vyama vinapata 2%, 3%, 1%, 4%, ambazo hizi asilimia ukizijumlisha zinakuwa ni asilimia labda 8 au 9. Sasa hii idadi ina comprise wabunge. Sasa jumla hii mara nyingi, au niseme mara zote, computation imekuwa inafanyika ya wabunge, na wabunge hawa wamekuwa wanapelekwa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo kama ACT imepata 4% haitapata mbunge viti maalum. Kama Tadea wamepata 3% hawatapata viti maalum. Lakini ukijumlisha unapata 7%. Hii 7% inatengeneza viti maalum. Hivi viti maalum hivi vimekuwa vinagawanywa na vinachukuliwa na Chama cha Mapinduzi. Sasa sisi tunasema hivi, hii percentage ambayo chama imevuna kwa effort zake, hata kama sio 5%, tunataka hichi kifungu hichi, kama threshold hii amount ya asilimia ya kura za ubunge inaweza kufika kiwango cha chama kupata mbunge, basi kila chama kivune kile kilichopanda, ipate kile kilichopata.
Kama ni 1%, kama ni 2%, kama ni nini hivi.
Kama itatoa computation itakayompatia mbunge mmoja, chama kipate, apate hivyo hivyo.
Apate hivyo hivyo, hata kama ni mmoja, hata kama ni wawili, iende hivyo.
Kama iende huko huko. Tunapoacha hivi inatoa fursa, kwa sababu mwisho wa siku inatakiwa idadi itimie. Jumla ya wabunge viti maalum bungeni ni 113.
Ambako asilimia kubwa kwa hiyo CCM wanakuwa kule.
Kwa hiyo kwa asilimia kubwa CCM na wenyewe unakuta wamepata labda kura zote wamepata labda 80%. Chadema labda asilimia fulani, na vyama vile vidogo vidogo 1% ukijumlisha ni asilimia fulani. Kwa ile percentage zote zinajumlishwa, wale wabunge badala ya kugawanywa kwenye vyama hivi vidogo vidogo, wanajikuta wote wale wanachukuliwa ni watu wanapelekwa wanakuwa wabunge wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi linavuna jasho La effort za kura za wabunge ya vyama vilivyopata asilimia 2 2 1 1, hivi vyama vidogo vidogo sasa ambavyo vina kwepo kwepo.
Haya.
Naam.
Amani Golugwa, nikushukuru sana naibu katibu mkuu Chama cha Demokrasia na Maendeleo kuweza kufika katika maswali na majibu hapa Jambo TV.